Get justice.
Residents of the Maili Saba area in Laikipia West constituency are outraged by an investor's conduct, claiming he has blocked a vital access road to their neighborhood. The residents are upset because the investor allegedly bought the land from one of the residents and fenced off the property without providing a pathway for the town. They claimed the pathway is a public road and the investor has denied them access. Led by David Ntwiga and Francis Njenga, the residents claimed that they are now being forced to use a longer route to and from the main road, which is hurting their businesses.
Hapa tumekuwa na shida miaka miaka kuja menda rudi sababu ya hii barabara. Hii barabara ukiangalia vizuri imetoka ng'ambo ile na ng'ambo hii iko barabara, lakini ikifika hapa katikati ya hii shamba imefungwa. Kusema kweli wenyeji wa hapa wamesema vizuri sana, hii barabara imewahi kuja na ikatolewa, lakini huyu mzee ameendelea kufunga. Hii shamba yote ni ya huyu mzee, kuna mtu aliuzia, sababu shamba si yake, ni ya mtu mwingine, lakini yeye ndiye huwa anasimama kufunga barabara sababu ya sehemu kidogo ya neighbor yenye ameiba. Kwa hivyo tunaomba serikali siku ya leo watusikie, wakuje wafungue hii barabara.
Watoto wetu hawapati mahali ya kupitia, hata wakienda nasari labda waletwe na mama zao ndio wavukishwe mto, na barabara ziko. Tungekuwa tumewekewa hata karavati hapa tupatage mahali ya kupitia sisi wote. Mwenye analima hata ng'ambo hii anazunguka juu ya hii shamba kufungwa hii barabara. Kwa hivyo tunaomba serikali ituokoe kwa kutoa hii barabara tupate mahali ya kupitia kila mtu. Chifu mwenyewe alihongwa na akarudi akiwa pale ng'ambo, nikiona na macho yangu, akahongwa na jili, akapewa pesa akarudi,
Haki yetu.
Na ndio ilikuwa inatolewa na kafashi wakati huo. Sasa mambo kutoka hapo tumewahi shikana na jili hapa mashati kwa mashati kupigana juu ya hii barabara.
All right, Rongo.